Anaitwa Bongo Zozo na amesema kwamba atawafundisha Kiswahili wale Waingereza pamoja na kuwapatia utamu wakina Bwana Samatta wanapojiunga na klabu cha Aston Villa, na vile vile hata sisi tutawafundisha kupiga mstari chini yake. Kwa hivyo sasa tuingie katika swali kuu la siku hii ya leo. Tunachachawiza na mada shabiki wangu uwanjani, niko mimi na wewe leo mpaka kieleweke, mpaka mwisho tunawasha cheche. Tunakuuliza leo siku Manchester City wakiwa nyumbani Etihad wanamkaribisha Manchester United nusu ya dimba lile, nusu fainali mkondo wa pili dimba la Carabao. Je, Manchester United anaweza kufanya maajabu? Anaweza kufanya makubwa Man United usiku wa leo na kumbwaga Man City katika lile dimba la pili la Carabao? Itawezekana kwa Man United kufanya maajabu makubwa leo usiku katika lile dimba la mkondo wa pili dhidi ya Manchester City, fainali ya kombe la Carabao? Tupe mtazamo wako, unasemaje? Usisahau kumbuka kutuambia unatuma ujumbe wako kutoka wapi na unategea ukiwa wapi na kina nani. Kipindi Zilizala Viwanjani, karibu sana kupitia kwa 22155, alafu vile vile unaweza kuzungumza nasi kupitia kwa Twitter @BahajAhmed, @HassanJuma, #Zilizala Viwanjani. Zungumza na sisi, usiogope, jukwani lako. Na sasa twende moja kwa moja kwenye taarifa za siku, na leo tunaanza na ligi zile, ligi kuu ya soka nchini Kenya, dimba la Gor Mahia dhidi ya Sofapaka. Hii mechi imeahirishwa, imeondolewa katika barnamij ama mpangilio, lakini mechi ambayo tunaifuatilia ni Gor Mahia dhidi ya Sofapaka. Na kabla kwenda katika mapumziko, nitakuwa na pekua pekua kipatakilishi changu ni kuambie majibu yako namna gani. Dimba linapigwa kule Kisumu. Iwapo Gor Mahia watashinda, basi kwa alama zile 39 watakuwa wanaongeza alama tatu na kumpiku Kakamega Homeboyz kileleni iwapo Gor Mahia itashinda. Na kumbuka vile vile Gor Mahia ina alama 38, ikishinda itapata alama tatu, itaingia alama 41 juu ya Kakamega Homeboyz, na wana mechi moja hawajacheza. Kwa hivyo tegea tegea, nitakuwa nakupatia yale matokeo ya dimba lile kama tutakuwa tuko pamoja mpaka mwisho. Naam. Tuanze na taarifa ya siku hii leo ambapo mshambuliaji wa Western Stima Benson Omala mwenye umri wa miaka 17 ndiye atakuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba.